Na anakaa Abdalla. Mpe mic. Habari gani bro?
Poa.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani? Eh?
Mbugua.
Mbugua, jifunge kama mwanaume ule mũndũrũme. Mbugua, unaendaga kanisa? Ndũthiaga kanitha? Hey. Koguo ndũrĩ Mũkristo? Ka ũrĩ Mũkristo ũtathiaga kanitha? Eh? O hau, yani Mũkristo ũtanyitĩte, ũtenyitĩrĩire mũno ũkristo-inĩ, ithe tiguo? Na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jesu nĩ ũrĩ wamũigua?
Nĩkĩo ndakwĩra hau aca.
Eh?
Nĩ ndĩramũigua.
Nĩ ũrĩ wamũigua? Ũiguaga atĩa? Nĩ mũndũ mwega ĩ mũũru ĩ ka ũmũiguaga atĩa ũyũ Jesu?
Ũndũ kũringana na ũrĩa njiguaga.
Nĩ mũndũ mwega. Na kũringana na ũkĩigua rĩ, ũyũ Jesu kũrĩ handũ angĩtũtwara?
No andware.
Eh?
Angĩtũtwara no andware.
No angĩgũtwara nakũ?
Kũringana na ũrĩa njĩtĩkĩtie. Kũringana na ũrĩa njĩtĩkĩtie no andware.
Ĩĩ, kũringana na wĩtĩkio waku ĩ, angĩgũtwara nakũ?
Ĩĩ. O kũrĩa akandwara.
O kũrĩa agagũtwara. Thikĩrĩria, aragũtwara naha? 14:6 Yohana.
Ngoja kidogo pale.
14:6 Yohana.
14:6 Yohana.
Mũthee hurũkĩra harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa nĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩa andũ akũrũ tawe. Hurũkĩra hau.
14:6 Yohana inasema hivi, Yesu akamwambia,
Ndio. Ehe. Yesu akimwĩra, mimi ndimi njia, niĩ nĩ niĩ njĩra, mimi ndimi njia na kweli na uzima,
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
mtu haji kwa Baba. Mpe mic. Kumbe mũndũ ndangĩthiĩ kũrĩa matu-inĩ tigagia abuate ũ?
Nĩ Jesu.
Na we nĩ wĩtĩkĩtie na ma ndũngĩthiĩ ndũngĩona ũtũũro wa tene na tene tiga ũbuate ũ?
Jesu.
Hau nĩ ma nĩ twetĩkanĩra
Ĩĩ.
atĩ ũtũũro wa tene na tene tũrawona twabuata ũ?
Jesu.
Angĩkorwo Jesu athiaga kanitha-inĩ na ithuĩ tũthiĩ kũ?
Kanitha-inĩ.
Angĩkorwo athiaga mũthigiti na ithuĩ tũthiĩ kũ?
Mũthigiti.
Tũrore athiaga ha. 4:16 Luka.
4:16 Luka.
Hii ni lugha ya mama, lugha ya Mount Kenya. Hata ukiangalia hapa tuko karibu sana na Mlima Kenya. Mlima Kenya uko kilomita kidogo tu chache hapo kutoka hapa, panaitwa Naro Moru. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti alipolelewa. Agĩthiĩ Nazareti harĩa arereirwo. Ehe.
na siku ya Sabato
Na mũthenya wa Thabatũ, na siku ya Sabato, Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akĩingĩra thĩinĩ wa thinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
o ta ũrĩa warĩ mũtugo wake. Mpe. Unasikia maneno? Kumbe Yesu leo ameanza kutuongoza. Kumbe arĩ na kamutugo, alikuwa na tabia. Kamutugo ka Jesu karĩ kũingĩra thĩinĩ wake.
Thinagogi.
Nĩ ũmĩoyo nĩ ndũ?
Kĩgongona-inĩ.
Eh? Kigongona. Anasema sinagogi ni pale mbele, yani pale utolewa ukuhani, kuhani usimama pale mbele, si ndio hapo?
Eh. Eh.
Ndio anasema ndio sinagogi.
Eh.
Tulie Biblia. Tuulize Biblia. To arĩa mandĩkĩte Biblia maratongorio nĩ roho wao.
A Jesu.
Koguo kĩrĩa mandĩkĩte nĩ mandĩkĩte wega kana mandĩkĩte ũru?
Ndingĩmenya tondũ ndiarĩ kuo.
Ndwarĩ kuo.
Eh.
Reke tuone maratwĩra thinagogi nĩ ndũ, nĩ ũkũmenya ũhoro rĩu.
Sinagogi maana yake
Sinagogi maana yake
ni msikiti wa Wayahudi.
mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Mũthigiti wa Ayahudi.
Ayahudi. Toria, unaona kama hapa Naro Moru tuko na msikiti iko pale, iko katika kaunti ya Nyeri, sawa?
Eh. Eh.
Kwa hivyo ajapokuwa iko kaunti ya Nyeri, ule msikiti tutauita msikiti wa Wakikuyu. Ni mũthigiti wa Agĩkũyũ. Ĩkĩrĩ kaunti-inĩ itũ.
Eh.
Nĩ witũ ũyũ nĩ wa Agĩkũyũ mũthigiti, sawa?
Eh.
Agĩkũyũ nĩ kabira kana nĩ ndini? Kũrĩ ndini ĩtagwo Agĩkũyũ?
Aca.
Nĩ kĩĩ kĩu? Agĩkũyũ nĩ kabira.
Nĩ kabira.
Nĩguo Mũgĩkũyũ kabira aingĩra mũthigiti rĩ, agũkorwo arĩ ndini ĩrĩkũ?
Ndagũkorwo harĩa areka.
Mũgĩkũyũ aingĩra kanitha rĩ, akoragwo arĩ kĩ?
Arĩ mũkristiano.
Aingĩra mũthigiti.
Kũringana na
We wacokia ya kanitha wacokia wega. Mũgĩkũyũ athiĩ kanitha nĩ mũkristiano, ĩ athiĩ mũthigiti.
Nĩ mũithĩramu kana
Koguo Jesu athiaga mũthigiti nake agakorwo arĩ kĩ?
Ĩkĩrĩa etagwo
Jesu to athiaga mũthigiti agakorwo arĩ.
Mũithĩramu.
Koguo angĩkorwo nĩ wendete Jesu nawe ũtuĩke ũ?
Mũkristiano kana mũithĩramu.
Aca.
Akĩrĩ beri nĩkĩ?
Jesu athiaga kũ?
Eh?
Athiaga kũ?
Mũthigiti.
Nawe ũthiaga kũ?
Ĩkani ĩtagwo atĩa kanitha?
Kanitha.
Ĩ.
Wathiaga kanitha na Jesu agathiĩ mũthigiti. Harĩa aithĩramu na akristiano nĩ mathiaga mũthigiti.
Nĩ ithĩramu.
Koguo Jesu agakorwo arĩ kĩ? Kaĩ ũmũthĩ ũrenda kũrega Jesu mũndũ wa nyũmba?
Ndiramũregete niĩ.
Oho, angĩkorwo nĩ ũretĩkĩra Jesu, nawe wagĩrĩire ũtuĩke kĩ?
Ĩ mũrutwo aca.
Ũtuĩke mũithĩramu tũgũthithimithie thaa ici.
Oh.
Ĩwe.
Ĩ.
To waga gũtuĩka mũithĩramu waikara ũkristo, thikĩrĩria maandĩko.
Aya.
Msomaji 15:18 wa Korintho wa kwanza.
Mwalimu, Usiende baba.
Ni amaka amakite ameshituka.
15:18.
Yesu kuingia msikiti mmekosana hapo hapo. Wachana nayo. Kumbe
Jema sana.
Mimi naitwa Yusuf, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alitoka kanisani akanipeleka msikitini. Na wewe?
Mimi vile naweza sema kutuambia about your Christianity or your Islamic, unajua huwezi nibadilisha vile mimi niko, as in ubadilishe my nature.
Mimi kawaida hata sihubiri nibadilishe mtu. Mimi nafanya kitu kinaitwa wama alaina ila albalagul mubin. Hiyo ni gani? Mpe huo maiki 12:107.
12.
Hiyo ndio nafanya. Mimi sitakuja kubadilisha yoyote. Langu ni hilo.
10, nisema hii ndiyo njia yangu.
Ndio.
Ninaita, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni katika nini, Suratul Yasin. Juu yangu ni kufikisha ujumbe. Mambo ya kubadilisha sio kazi yangu. Hiyo mtu mwenyewe ndiye anajibadilisha, akitaka asipotaka anabaki pale yupo. Mpe mic.
Na mimi nitasema aje? Once vile unaamini na unaomba Mungu, unasema Mungu nisaidie hivi na anakusaidia.
Mungu gani?
Yule Mungu tu mmoja tunaomba. Juu Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja Anaitwa nani?
kabisa.
Unajua Mungu chocho, hata akija baniani ataniambia Mungu ni mmoja. Kumbe yule Mungu wake mmoja ni ng'ombe. Aoyaga ng'ombe na ni Ngai ũmwe.
Ona angĩkorwo ũhoyaga ng'ombe na ĩgagwĩkĩra ũrĩa ũrenda rĩ, wega ũguo mĩhoe.
Ng'ombe We nĩ mũgĩkũyũ ũrauga ng'ombe hoywo?
Kabisa niĩ ngũkwĩra ũguo tondũ wĩtĩkio wa mũndũ ndũngĩũcenjia na wĩtĩkio wa mũndũ nĩ nature.
Na nĩndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona kaba caitani njũria nĩkĩ?
We wĩ mũndũ tani na ndĩ mũndũ tawe.
Na nĩndakwĩra ugĩte ũguo rĩ, ona kaba caitani mũnengere ũcio.
Nĩ wega.
Ũigue caitani. Thikĩrĩria caitani arauga atĩa. 2:19 kitabu cha Yakobo.
2:19 Yakobo.
Sikiliza mashetani, afadhali mashetani. Wewe unasema mtu kama anaabudu ng'ombe ni sawa, hiyo ndio imani yake, aache aabudu ng'ombe. Sikiliza shetani mwenyewe.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja.
Wewe unaamini ya kuwa Mungu ni mmoja?
Watenda vyema.
Watenda vyema.
Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mpe. Kumbe mashetani wanaamini Mungu ni wangapi?
Rĩa mũico na niĩ ndikuga ũndũ ũngĩ rĩ, igũrũ rĩothe tũgathiĩ ithuothe, mũithĩramu, mũkristo, ndini yothe, Ngai agatũtuĩra cira tondũ nowe mũnene na tũtingĩhota kũhũrana nake.
Na ithuĩ tũtirahũrana na Ngai.
Maya nĩ maandĩko ma mũndũ no
O Biblia nĩ maandĩko ma mũndũ.
Mahetwo mũndũ Andĩke kũringana na ũũgĩ ũrĩa Ngai amũhete.
Koguo ndĩretĩkia maandĩko macio.
Ti atĩ ti kũmetĩkia ndĩrametĩkia, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, tiga kũhũra mawĩtĩkio ma andũ. Faith ni kitu inakuaga na nguvu sana.
Na mimi nakueleza.
Vile wewe unaamini siwezi kubadilisha, na mimi vile naamini huwezi nibadilisha.
Na mimi sipigi. Mimi sipigi, nasoma Biblia vile inasema.
Mi hiyo ndio naweza sema.
Na mimi nasoma Biblia, nikisema Mungu hana mtoto ni Biblia. Mpe huyo maiki.
Mimi sijasema ati ako na mtoto wala hana mtoto, but never judge.
Na mimi nakwambia kujaji lazima, mpe huyo maiki.
Ngoja niseme ya mwisho, huwezi ni judge because you don't know me.
Sio mimi na judge. Aliyejaji ni Mungu. Amejaji nini? Mpe huyo maiki. Judgment ni Mungu anaweka. Anasema nini? 15 15 15 18 wa Korintho wa kwanza. Sio mimi.
15.
Mimi si judge, ni Biblia na Mungu.
Inasema 15:18, na lazima uambie ukweli.
Ndio. Ndio. Lazima uambie, na tunajua ukweli huuma. Mtume mwenyewe akatuambia sema ukweli hata kama unauma watu.
Na hapo wao nao walio katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ndio. Mpe, hiyo ni judgment ya Mungu. Anasema wote wa Kristo wamepotea, nifanyeje?
Hawajapotea,
Ndio, Biblia imesema hivyo.
hawajapotea until sisi wote tuende katika kiti cha enzi, Mungu achague mzuri na mtakatifu.
Wewe na Biblia tuamini nani?
Mi naamini Mungu.
Na Mungu ulijuaje kuna Mungu?
Vile mimi naamini na huwezi nibadilisha.
Subiri, mimi nimesoma Biblia. Biblia ni maandishi ya nani?
Wewe umesoma Biblia na mimi natumia ile uelevu Mungu amenipea.
Unatumia akili yako, si ndio?
Yeah, my knowledge.
Mpe huyo maiki 3:5 Mithali, huyu anatumia knowledge yake huyu.
3:5 Mithali inasema hivi, 3:5, anakaa kweli anatumia akili.
Ndio. Ndio. Ni kabisa anatumia knowledge yake huyu, hana maandiko. Ndio.
3:5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Ndio. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Mpe, unaambiwa usitegemee nini?
Na mimi nitasema kama wewe unajua wewe ni mtakatifu na wewe si mwenye dhambi, ungekuwa na Mungu direct.
Mimi sijasema mimi sio mwenye dhambi. Na subiri.
Umekasirika eh?
Mimi sijasema kwamba mimi sio mwenye dhambi. Na sijasema mimi kuwa mtakatifu hakufanyi mtu asiwe na dhambi. Lakini kuwa mtakatifu sio lazima uwe na Mungu.
Ni vile umesema Wakristo si watu, umesema si watu.
Mimi ama Biblia? Wakristo ni watu, lakini wamefanya nini?
Mimi naweza kuambia never judge.
Ni mimi nimesema ama ni Biblia?
You are not a judge.
I'm not the judge.
Goja ufike, tutafika sisi wote, mwenye dhambi na mwenye nini, mtakatifu. Mungu wa decide.
Sio mimi. Biblia ndio inasema. Mpe huyo mic, sikiliza nyingine 24 24 Mathayo.
24 Mathayo.
Ndio.
Saa zingine maandiko hataki mtu ako na pressure.
Hii inataka polepole.
Pole pole ukiwa na pressure.
Biblia ndio imejaji, imesema Wakristo wamepotea, unaniambia ni mimi. Mimi sisemi.
Inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ndio. Ndio. Mpe. Biblia inatuambia watatokea Makristo wa nini?
Mimi sikilize vile nakwambia,
Wewe unategemea akili zako.
si ati akili zangu, lakini huwezi kuja unibadilishe vile mimi nakuaga.
Na mimi sikubadilishi, nimekuambia nakwambia ukweli.
Kama nikubadilishe. So the more unasema Wakristo wamepotoka njia, kuna vile wanaamini.
Ni mimi nimesema ama ni Biblia? Unajua wewe unakosea. Unanisikizia. Ni mimi ama ni Biblia?
Sasa mimi nitabaki kusema
Ni mimi ama ni Biblia?
sisi wote ni wenye dhambi. Kama wewe ni Mkristo, Islami, wewe ni mtakatifu.
Mimi ni mtakatifu. Sikiliza maandiko. 2:22 Luka, 23 Luka. Sikiliza maandiko. Hiyo hapo.
Kijana hasira ndio inamsumbua.
Sikiliza hiyo. Mimi ni mtakatifu. Sikiliza hiyo.
2:23 Luka,
Ukiondoka sikiliza hiyo.
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Mungu, mimi ni mtoto mwanaume
kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye
na mimi nikifungua mimba ya mama yangu na niitwe.
aitwe mtakatifu.
Kwa hivyo ukiniona bro huo unaniita mtakatifu, ni Biblia imesema.
Mimi siongei, mimi ni Biblia. Yeye anataka kunisigizia na anasema ni Biblia. Kazi ipo. Mwingine mmoja huyu ako na swali.
Yako na swali.
Hebu mpe. Habari gani?
Njema sana ndugu yangu.
Wewe unaitwa nani?
Michael Ngureda pale.
Eh?
Michael Ngureda pale.
Wewe ni Samburu?
Mimi ni Turkana.
Wewe ni Turkana? Ni Lokolonyei?
Yote.
Haya sasa Lokolonyei, hebu tueleze. Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi hakuna dini na nafuata. Lakini nina swali moja.
Uliza.
Hapa hivi kuna Biblia viwili.
Ndio.
Kuna Qurani.
Ndio.
Na kuna Biblia.
Ndio.
Sasa nauliza. Sababu tunaona watu wanakuja hapa hivi wanatoka na pressure.
Wanatoka na pressure.
Nyinyi wawili mnabishania Roho Mtakatifu na Kikurani. Ile kitu mimi nataka kujua, kuna Biblia ya shetani?
Ati kama kuna Biblia ya shetani.
Sababu mnabishana sana.
Mimi labda uniambie, sijaona ya shetani.
Kama hamjaona hiyo ya shetani mnaulizana nini?
Tunaulizana nini? Tunaelekezana njia, mpe huyo maiki.
Kwa hivyo hakuna kitu mnabishania. Nyinyi wote ni njia moja.
Hatuko njia moja, tunaelekezana njia.
Tunaelekezana njia. Sababu wanasemanga kuna njia ya wokovu na kuna njia ya kuzimu.
Ndio.
Na kuzimu inasemekananga ni ya nani?
Ya shetani.
Shetani kuna Biblia ameandika.
Mpe huyo maiki, kuna sehemu ameandika. Ya kwanza hiyo. Wakorintho wa kwanza 1:25.
Wakorintho wa kwanza 1:25.
1:25. Ndio.
Inasema hivi?
Inasema nini?
1:25.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
1:25 inasema kwa sababu Upumbavu wa Mungu.
nini? Mpe. Lokolonyei.
Oe.
Biblia inasema upumbavu wa nani?
Ati upumbavu wa nani?
Hapo. Wasome.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu.
ndio Mpe. Biblia inasema upumbavu wa nani? Lokolonyei, hiyo ni ya shetani ama sio ya shetani?
Hiyo si ya shetani kwa sababu iko ndani ya Biblia ya Mungu.
Kama sio ya shetani.
Ungekuwa na Biblia ya shetani.
Lokolonyei, kama sio ya shetani, utakubaliana na sisi kwamba Mungu ni nani?
Mungu ni Mungu.
Hapo. Hapo. Sio rudia tena.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu.
ndio Mpe. Biblia inasema upumbavu wa nani?
Naona Biblia mbili hapa, kuna ya shetani na ya shetani.
Hiyo inasema upumbavu wa nani?
Yote iko kwa Biblia moja.
Alafu unakubaliana nayo kwamba Mungu ni nani?
Kubaliani naye kwa sababu hakuna Biblia ya tatu.
Wewe unakubali ile andiko vile linasema?
Nimekataanwa naye.
Umekataanwa naye. Kumbe wewe unakataana naye kwa sababu hiyo inakaa kama ni ya nani?
Inakaa ya shetani, lakini ya Biblia ya Mungu. Mbona ikaandikwa kwa Biblia ya Mungu?
Wanaandikana hiyo nyingine hapo. Mpe nikuoneshe nyingine hapo.
Fungua nyingine tuone.
Sikiliza nyingine hapo. Msomaji.
Mwalimu.
4:10 kitabu cha nini Yeremia. Ndio.
Yeremia 4:10.
Ndio.
Turkana mwerevu Lokolonyei mjanja.
Amjanja naelewa.
Inasema.
Ndio.
Nami nikasema.
Nani?
Bwana Mungu. Hakika amewadanganya sana watu hawa.
Mpe. Mungu amefanya nini? Mungu amefanya nini Lokolonyei?
Hawezi tamka.
Yaani sasa wewe umeshinda hiyo Biblia. Kwa sababu wewe mwenyewe haukubali Mungu anaweza sema nini?
Hapana.
Mungu anaweza sema uongo.
Sababu mimi si yuko dini na siokoka na
Sawa. Tukisema ukweli, Mungu anaweza sema uongo?
Hatujui.
Wewe kulingana na wewe Mungu anasemaga uongo?
Anaweza sema uongo sababu si haja nitokelezea.
So wewe pia unafanana na hiyo Biblia ya shetani kusema Mungu
Na ndio maana natafuta hiyo Biblia ya shetani. Naona hapa hivi kuna Qurani Na kuna Biblia.
Sasa sikiliza Qur'ani sasa inasema nini?
Shetani iko wapi? Qurani.
Sikiliza Qur'ani inasema nini?
Asante sana ndugu yangu.
Pewe mic. 12:1 Qur'ani.
12:1 Qur'ani inasema hivi, 12:1 2.
Aha. Ndio. Anza 2 mpaka 3.
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
Aha. Ndio. Qur'ani imeteremshwa kwa Kiarabu ili mpate kufahamu. Aha.
Sisi tunakusimulia simulizi nzuri kwa kufunulia Qur'ani hii, na hakika
Aha. Ndio. Aha.
ulikuwa kabla ya haya ni miongoni mwa wasio na habari hizi
Aha. Kumbe Qur'ani inasimulia simulizi 18:1 Qur'ani.
nzuri. 18:1 Qur'ani inasema hivi mwalimu,
Ndio. 11, 18:2 pia. Maana moja ni herufi za Qur'ani.
2. Inasema na sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki, wala ukifanya kuwa na upongo tenge.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Wala Qur'ani haikufanywa kuwa na makosa ndani yake. Aha.
Kimetengenea vizuri
Qur'ani imetegemea vizuri.
ili kiwaonye watu na habari kali itokayo kwake Mwenyezi Mungu.
Mpe. Kumbe Qur'ani ni kitabu ambacho kimetegemea nini?
Haya, vizuri.
Aha.
Sawa, swali ya pili.
Ndio.
Kuna kitu umesema na yenyewe iko ndani ya moyo wangu.
Aha.
Tukiwa tunakaa hapa hivi, sisi zote ni binadamu na sisi zote ni wakosefu, sisi zote ni wazuri mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikiwa nimekuuliza ukiwa hapo na niko hapa, utanielekeza kwa Ukristo ama kwa Uislamu?
Mpewe maiki. 6:123 Qur'ani, 126.
6
126.
6:126.
Mimi nikikuelekeza kwa Kolonyei na kuelekeza kwa hapo tu. Ndio.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndio njia iko straightforward. Na Waislamu wote wanakuwa ni ndugu. Ukisilimu leo, Turkana anakuwa ni ndugu ya Oria, anakuwa ni ndugu ya Mkikuyu, ndugu ya Mkisii. Uislamu hauna ukabila ndani yake. Waislamu wote ni ndugu, na ndio nakuelekeza kwa dini ya udugu na umoja ambayo ni dini ya Uislamu. Mpe mic. Kwa sababu hata nikikupeleka kwa Ukristo, sikiliza, nikikupeleka kwa Ukristo na shida nitakupeleka wapi?
Haya, asante sana.
Kuna Catholic, PAG, KCC, KAB,
Independent.
KAN. Utaenda gani?
Oh. Hata ulikuwa umefanya nikasahau hiyo swali. Umenikumbusha by the way.
Ndio.
Popote tuendapo tunakutanga mosque ni moja. Naro Moru tunakuta mosque ni moja.
Ndio.
Tukienda Nanyuki tunakuta mosque ni moja. Tukienda Isiolo tunakuta mosque ni moja.
Ndio.
Nyeri tunakuta mosque ni moja. Na Waislamu wote wanaendanga mosque moja.
Moja.
Lakini sasa kwa hii dini yetu hii, lakini mimi sijaingia.
Yeah.
Mseme nimeenda huko nashindangwa, kanisa Katoliki kiko hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini naweza toka niache Katoliki hapa naenda Nyeri.
Ukaenda PCA. Ndio.
Na wote wanaomba Mungu mmoja.
Mmoja.
Naweza toka niache PCEA hapa hivi niende Independent Timau.
Ndio.
Na huko bado wanaomba ule Mungu hapo hivyo, na ndio hiyo tofauti inatoka.
Mungu mmoja. Inatoka.
Kwa hivyo tumedanganywa Wakristo.
Kabisa kabisa. Huyo ameweka sawa. Aitwa Turkana amesema ukweli kabisa. Utasema hasemi ukweli, lakini maneno amezungumza ni ya kweli kabisa. Hata tunashindagwa Yesu akija kama hapa Naro Moru, ataenda kanisa gani? Kuna PCEA, KAG, Seventh Day Adventist, kuri kamũkũrinũ wa gĩthomo gakĩremba kĩa white, kũrĩ gakĩremba kĩa yellow, angĩũka angĩthiĩ karĩkũ Jesu? Hiyo tafakari ya babu. Kuna mwingine mwenye swali? Jasiri kama Turkana, unauliza swali tu alafu unajibiwa unaenda zako. Kuna mwenye swali mwingine? Uislamu ndio njia. Ajua kuja uka.
Angĩkorwo ũrĩ na kĩũria ũka.
Usiogope bana.
Angĩkorwo ũrĩ na kĩũria rĩ, kuja uliza swali yako, kwa sababu Uislamu ndio njia ya kipekee inayoelekeza watu katika haki. Na Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Hakukuwa na mtume, ila mitume wote walikuwa Waislamu.
Haya, Anania amerudi tena Wakoronye Elikudi.
Anaitwa Elikudi kutoka Shapaleria.
Ndugu yangu, na swali moja nimekosa kuelewa.
Ndio.
Nilikuwa nimesahau kuuliza.
Ndio.
Je, kanisa Katoliki na msikiti ina uhusiano mgani?
Hatuna uhusiano. Upe wewe mic. 72:18 Qur'ani.
72 18 Qur'ani inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
72:18.
Aha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wala ema ema huwa. Ndio.
72 Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Wa 18. ndio Aha. Umpe. Misikiti yote ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Kwa hivyo misikiti yote ndio Waislamu wanaenda, kwa sababu yote ni ya nani?
Ni ya Mwenyezi Mungu.
Tusikilize kanisa. Ufunuo 10, usikilize kanisa sasa. 2:12 Ufunuo Yohana.
Ufunuo Yohana 2:12 Inasema hivi.
Ndio. Aha. Aha.
2:12.
Ndio.
Ufunuo Yohana.
Naam.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Aha. Malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Haya ndiyo anenayo.
Haya ndiyo anayonena.
Yeye aliye na huo upanga mkali.
Ndio.
Wenye makali kuwili.
Ndio.
Na pajua ukaapo.
Hapo kanisani.
Kwenye kiti cha enzi Cha shetani.
cha nani? Mpe. Kumbe kiti ya shetani iko wapi?
Papa hapa.
Amesemekana ndani ya nini?
Ndani ya kanisa.
Usiende huko.
Hata jana tulikuwa tumeona maneno kama hiyo hapa. Haya, swali la pili.
Ndio.
Kati ya nabii mmesema ni Yesu. Pande ya kwanza.
Aha.
Tukarudi tukakutana Nabii Muhammad.
Ndio.
Kati ya Nabii Muhammad na Yesu, hebu niambie hiyo tofauti ni nini?
Sawa, tofauti ni nini? Haya, pewe maiki. 2:36 Qur'ani, tofauti ya Yesu na Muhammad.
2:36 Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim. 2:36 nimefika. Semeni ninyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara.
Naam.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Tunaambia tuwaambie nyinyi kwanza, sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu
na yale tuliyoteremshiwa,
na tunaamini hii Qur'ani tuliyoteremshiwa,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
na tunaamini Ibrahimu,
na Ismaili,
tunamwamini Ismaili,
Isaka na Yakubu,
tunaamini Isaka na Yakubu,
na kizazi chake Yakubu,
na kizazi cha Nabii Yakubu, wote tunawaamini, tunaamini Musa pamoja na Taurati, tunaamini Yesu pamoja na Injili,
na waliopewa Musa, na Isa, na pia yale waliopewa na manabii wengine kutoka kwa Mola wao,
na tunaamini yote yaliyopewa manabii kutoka kwa Mungu.
Hatofautishi baina yote katika hao.
Wewe umeniuliza tofauti. Qur'ani imetuambia hatutofautishi baina yoyote katika manabii Manabii wote Yesu na Muhammadi tunawaamini, Waislamu
wote. tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Mpe. Kumbe hatuna tofauti ya nini?
Haya, sawa, kama hatuna tofauti, Sunday saa 4 tukutane Catholic. Yote ni amu.
Catholic hawaamini Yesu.
Kwa nini?
Mpe huyo maiki ile 16 Luka ama 11:29 Mathayo.
Inasema 11:9. 11 29.
29. Ndio.
Mathayo.
Mathayo mtosha ushuru.
Haya, nimefika. Inasema jitieni nira yangu,
Maandiko yanasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi Yesu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole, na mnyenyekevu wa moyo.
Kumbe inafaa kama ni Mkatoliki ajifunze kwa nani?
Kwa Yesu yenyewe. Asante. Hapo
subiri kwanza tuone Yesu, ukijifunza kwake utakuwa Mkatoliki ama Muislamu. Mpe huyo maiki. Ile 16 Luka.
4:16 Luka.
Inasema 4:16 Luka.
Ile 16, nipatie ile maiki ingine kama hii.
Inasema 4:16 Luka.
Ndio.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Ndio. Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Yesu desturi yake alikuwa anaingia katika
Sinagogi.
Sinagogi.
Unaijua sinagogi? Ni nini?
Kama
Elikudi. Sinagogi ni nini? Muoneshe nyuma ya Biblia msomee.
Ndio hapa Elikudi. Sinagogi maana yake msikiti.
Ndio. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Na ndiposa Waislamu wanaamini nani?
Muhammad Na Yesu.
Na nani?
Kwa hivyo ni mtu mmoja.
Na Wakatoliki wanaenda wapi?
Katoliki.
Catholic inaitwaje? Ni kanisa ama ni msikiti?
Katoliki.
Catholic ni kanisa ama ni msikiti?
Katoliki ndio tunasikianga watu wanasema ni safina.
Lakini sio nini?
Sio msikiti.
Na Yesu alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Ambao ni
msikitini.
Kwa hivyo Waislamu wanafuata Yesu wapi?
Msikitini.
Wakatoliki hawafuati Yesu, maana hawaendi wapi? Hatuwezi kuwa kitu moja na Wakatoliki. Wakatoliki hawaendi msikitini, wamepotea.
Kwa hivyo hapo hivyo ni nyasi. Ni kuingizwa nyasi hapo hivyo.
Hapo.
Hapo hivyo tunaingizwa nyasi.
Alafu wanaabudu Mungu watatu, Mungu Baba, Mwana na Roho. Wewe ulisikia wapi kuna Mungu watatu? Wewe unakubali hiyo?
Mimi siwezi kubali, na ndio maana nilikataa kuokoka na kuislimishwa.
Wewe silimu, usiposilimu unaenda motoni.
Hapana, hakuna mwenye amefika motoni akarudi akasema kuna moto.
Iko.
Hakuna.
Mpe huyo maiki.
Niambie mmoja.
11:17 Qur'ani.
Huyu
Huyu amepotea.
duniani hayuko,
Mbinguni anatafutwa.
Qur'ani ngapi?
11:17.
11:17.
Anasema hakuna mtu alienda motoni.
Je, basi mtu aliye na dalili wazi itokayo kwa Mola wake
Ndiye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
na anayefuata dalili hiyo,
na anafuata dalili hiyo,
shahidi atokaye kwake Mwenyezi Mungu, nao ni Qur'ani, na kabla yake ilikuwa kitabu cha Musa
ndio Na kabla ya Qur'ani kulikuwa na kitabu cha Musa,
kilichokuwa kiongozi na rehema,
ambacho kitabu cha Musa kilikuwa ni kiongozi, tena kilikuwa ni rehema.
nao ni Taurati
Ambacho ni kitabu cha Taurati,
ambayo ilitaja habari ya Nabii Muhammad.
ambayo Taurati ilitaja habari za Nabii Muhammad.
Anaweza kuwa muongo?
Muhammad anaweza kuwa muongo?
Hawezi kuwa muongo.
Muhammad hawezi kuwa muongo.
Basi hao walioongoka
Basi wale walioongoka, waliona njia ya sawasawa, wanamwamini Muhammad.
wanamwamini yeye, na atakayemkataa katika makundi ya maadui,
Yeyote atakayemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika makundi ya maadui,
basi moto ndio mahala pa miadi yao.
basi huyu atakuwa chips motoni. Mpe maiki. Moto upo. Ukimkataa Muhammad, jitayarishe kwenda kuchomwa, utakuwa chips. Muhammad ndiye mtume wa sasa. Huu ni wakati wa Mtume Muhammad. Kuna mwenye swali?
Bado nauliza hiyo swali. Nimekuuliza swali moja. Ni nani amewahi fika huko akakuta watu wakichomwa akarudi? Hata huko Catholic.
Nimekueleza Muhammad alifika.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja nikuulize. Sasa tunaenda Katoliki.
Sema ulikuwa umekataa uendi.
Ngoja, tunaenda Katoliki, naona watu wanaenda wanapiga magoti kwa kadro fulani. Si mimi niko jobu. Nashindwa kama ndika Mungu kameikwa hapo hivyo nyuma, ati kuungama dhambi ya hiyo wiki umefanya, ukae fresh, akurudishe upya, na bado hujakufa, na bado unasema kuna moto. Hata ule basi anasemanga nataka kuona ufalme wa mbinguni, akiona kifo chacha, uwezo anafanya nini?
Anakimbia.
Anatoroka. Bas.
Sasa wewe hata ukitoroka utaenda motoni bila kuwa Muislamu. Moto upo. Haya, mwingine mwenye swali. Wakati hiki ni kipindi cha uliza ujibiwe. Useme ukupewa nafasi.
Tunasema Yesu alikuwa Muislamu. Yesu hakubatizwa. Yesu hakufa. Yesu sio mwana wa Mungu. Kama uko na swali, meza iko wazi. Hakuna kitu kama kifo cha Yesu. Unajua wengi wanavaaga misalaba wakisema aliwakufia dhambi zao. Nani? Wapi Yesu kafa? Meza iko wazi hapa. Hii inaitwa street dawa. Kuna mtu mwenye swali? Na Lumolo wanakaa wanazidi kuelewa. Wamebaki tu kuja msikitini sasa. Msikiti uko wazi pale 24/7. Ukitaka kuwa Muislamu unakuja pale unasema unataka kuwa Muislamu. Hebu tanoga wale kanitha nĩ kũina na kũrũgarũga na Jesũ. Kũrĩ karwĩmbo na kamwe Jesũ ainire na nĩguo mũinire. Ati no ya. Ndĩraria nawe kũhana atĩa?
Ti kũũru.
Ũrona atĩa ũtuĩke Mũithĩramu mũndũ?
No nginya mũndũ ambe athome.
Ũrenda gũthoma karĩkũ? Nĩũramenya no nginya ũkĩũrie nĩguo tũkĩmenye ũrenda gũthoma mwena ũrĩkũ. To gĩthomo twĩna kĩingĩ nĩ ahei twagĩte.
No thiĩ na mbere.
Ta rĩu kĩa mbere ndĩrakwĩra Jesũ ti Ngai, Jesũ ti mwana wa Ngai, Jesũ ndakuire, Jesũ ndabatithirio, Jesũ arĩ Mũithĩramu, Maũndũ maingĩ. Waga gũtuĩka Mũithĩramu no kũhĩa ũkahĩa. Ũrenda tũthome kĩrĩkũ? Hapa ni full dose. Baba apewe kiti.
Wacha basi mama akae hapo. Ah, ndio yeye.
Aenda kuona Biblia. Leo Biblia baadhi. Tenge no ĩrĩa thomaga kanitha tũtirĩ twandĩka itũ.
Yeye hapa. Aha.
Mama alikuwa na confirm kama ni Biblia kweli. Ameconfirm. Hiyo ndio ya muhimu. Kuna mwenye swali? Mwenye swali anakaribishwa. Upatie, amepata swali yule. Kweli hawa wanataka.
Sasa niulize.
Kwanza mimi nina number plate naitwa Yusuf. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Gilbert.
Gilbert.
Yeah.
Aha, Muislamu?
Hapana.
Mkristo?
Eh.
Aha, uliza swali.
Nauliza hata nikiingia huku bibi yangu pia anafaa kuingia?
Kwani si shingo inafuata kichwa?
Eh.
So ukiingia kwa msikiti, bibi yako unatarajia aende kanisa na wewe msikitini. Watoto wako waibage muthũngũtho. Joshua kĩrũgama kĩhĩta. Na wewe huku na swali, unaona kama inaingia? Subiri kwanza. Inafaa. Haya, karibu karibu, kuja ulize.